Bwana asifiwe. Haleluya. Kama tuko pamoja tuchapie Mungu makofi. Ninasema asanti kwa wote wenye wanajaliwa neema kuingia katika hekalu la Bwana. Mungu awabariki. Tunashukuru tena kwa wababa, wamama, vijana na wavulana kwa kazi mnaofanya juu ya Mungu. Mungu aendelee kuwabariki. Leo ni siku tofauti na siku zingine, kwa sababu siku ya leo hautaionaka tena. Jina la Bwana litukuzwe. Nawezekana hata kwa ule mgeni mmoja, acha mimi nijitambulishe kwake. Mimi ninaitwa kwa jina la Fundi Selemani Jean, niko mmoja wa wazee wa kanisa ya Station ya La Moisson. Nina mke mmoja na watoto wengi na wajukuu wako kama mchanga wa bahari. Jina la Bwana litukuzwe. Ninasema asante kwa baraza yetu kwa kunipatia kipindi kama hiki, kwa kusimama hapa katika madhabahu hii. Nashukuru kwa mchungaji, nasema asante kwa wazee kwa kunipatia ruhusa ili na mimi nisimame hapa, mimi mtumishi mdogo sana. Jina la Bwana libarikiwe. Wanaweza kutusomea kitabu hiki kwanza, na baada yake tutaingia kindani ndani tena katika kitabu hiki. Tutasoma katika kitabu yetu ya Marko mstari wake wa 10, sura yake ya 46 hadi 52. Tunasoma kitabu ya Marko sura yake ya 10 mstari wake mdogo wa 46 na mstari wake wa 52.
Amen.
Na yule anakuwa tayari anaweza kutusaidia katika usomi huyu.
Tunasoma kitabu cha Marko sura 10 mstari wa 46 hadi 52. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Wakafika Yeriko. Hata alipotoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na makutano makubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo, yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Na wakati aliposikia ya kwamba ni Yesu wa Nazareti, akaanza kupiga sauti na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Na wengi walimuhamakia ili anyamanze, lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akasimama akasema, mumwite. Wakaita yule kipofu wakamwambia, jitie moyo, simama, anakuita. Akatupa vazi lake, akaruka, akakwenda mbele za Yesu. Yesu akamjibu akisema, unataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, Bwana, nipate kuona. Yesu akamwambia, kwenda zako, imani yako imekuponyesha. Mara moja akapata kuona, akafuata Yesu njiani. Amen.
Amen. Bwana asifiwe. Na mwingine pia angetusaidia katika usomi wetu mwingine huyu. Tenda katika kitabu ya Luka. Luka mstari wake wa 19. Mstari wa kwanza hadi 10.
Luka sura 19 mstari wa kwanza hadi 10 tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Mstari wa kwanza hadi 10. Amen.
Yesu akaingia na kupita katika Yeriko. Na tazama, palikuwa mtu Mtu mmoja jina lake Zakayo, mkubwa wa watoza kodi, naye mwenye mali nyingi, akatafuta kuona Yesu ni nani, lakini hakuweza kwa sababu ya makutano, maana alikuwa mfupi. Akatangulia mbio, akapanda juu ya mkuyu apate kumwona, kwa sababu alitaka kupita njia ile.
Ndio.
Na Yesu alipofika pahali pale, akatazama juu, akamwona, akamwambia, Zakayo, shuka mbio, kwa sababu imenipasa kukaa nyumbani mwako leo.
Akamuona.
Akashuka upesi, akampokea kwa furaha. Wakati walipoona wote walinungunika wakisema, ameingia kukaa kwa mtu mwenye dhambi. Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali zangu ninawapa maskini, na kama nimetoa kitu cha mtu kwa kumsingizia uongo, ninamrudishia mara 4. Yesu akamwambia
Akamwambia tena.
mtu Yesu akamwambia, leo wokovu umefikia nyumba hii, kwani yeye ni mwana wa Abrahamu vile vile.
Akamwambia tena.
Maana mwana wa watu hakuja kutafuta na kuokoa yule alikuja kutafuta na kuokoa yule aliyepotea. Amen.
Amen. Jina la Bwana litukuzwe. Haleluya. Haleluya. Furaha iko. Kichwa yetu ya neno tulianza nao depuis siku ya kwanza, tukisema ya kwamba Mungu anajua. Ninataka kuambia ya kwamba Mungu anakujua jinsi ulivyo, Mungu anajua mahitaji yako, Mungu anajua shida unayo, Mungu anajua yale unaotarajia ili uipate. Haleluya. Ninakumbuka ndugu mpendwa Mzee Patrick alituelezea ile siku hivi, alinijenga moyo. Akasema sisi wa Kristo tuko kama wagonjwa, lakini mgonjwa yule mwenye hapende kutimiza matibabu yake kama vile inastahili. Ni kusema ya kwamba unapoenda kwa mganga wanakupatia dawa kusudi ukuwe na kire, na ile kire inafaa uifanye nini? Uimalize. Na kana uimalize, daktari huko kule nyuma wanasemaka unafanya nini? Inafanya resistance ya nini? Ya magonjwa. Na ndiyo maana wakati kunakuwa mafundisho, ndugu mpenda, ninakusihi katika Yesu Kristo, anza katika ile mafundisho na ufikishe mwisho, na Mungu akusaidie sana. Tunasema ya kwamba kichwa ya neno yetu ya kwamba Mungu anajua yote, kwa sababu Yeriko ni muji enye ilipata neema kubwa. Yeriko kulikuwa kipofu Bartimayo, Yeriko kulikuwa Zakayo, Yeriko kulikuwa hata kahaba Rahaba alikuwa pale, lakini neema iliangukia Yeriko siku ile. Jina la Bwana libarikiwe. Bartimayo ni mtu mwenye alizarauliwa. Biblia haiseme ya kwamba Bartimayo alifanya siku ngapi katika ule ukipofu wake. Bartimayo alizaliwa kipofu, na baba yake Timayo alikuwa na vitu vyote, lakini shangaza, mtu iko na mwaye yote, lakini ndani mwake munatokea kipofu. Kusudi inawezekana Bartimayo hakuwa anajua uwezo wa Mungu. Ilikuwa kupitia yule mtoto ajue ya kwamba Mungu yuko, Mungu anatendaka, Mungu anajifunuaka, Mungu anaponyaka. Jina la Bwana litukuzwe. Na Bartimayo watu walikuwa wanamutia kando kando ya njia, yaani alifananishwa na kikapo cha kutia pale.
Inawezekana ile siku huyu Bartimayo alifananishwa na maneke, sababu maneke haonake, hakulake, walikuwa wanamtia pale pembeni, na wandugu wa Bartimayo walimfanya chombo, kwa sababu walikuwa wanakuja kuchukua vitu walikuwa wanamtolea, na katika kumtolewa walikuwa wanamtolea hata majani, walikuwa wanamtolea hata, kwa sababu yeye hakuwa anaona chochote. Kenye unataka ndio unamupa. Matokeo ya Bartimayo, tukasema ya kwamba Bartimayo baada ya kuona ya kwamba iko kipofu, Bartimayo alijitambua. Haleluya, haleluya. Unajitambua na wewe? Bartimayo alijitambua. Ni kitu kenye kinanipa uchungu kuona ya kwamba kipofu anajitambua ya kwamba mimi ni kipofu. Lakini wewe Mkristo haujitambua kana uko Mkristo. Angalia njia zako, haujitambue kama wewe ni Mkristo. Tukichunguza masemi yako, tukichungiza mwenendo wako, utaenda kukuta wewe na wapagani muko meme chose. Kwa sababu Mkristo anajitambua. Mkristo ni mtu anakuwa na kiasi. Mkristo ni mtu anajaa upendo. Mkristo ni mtu anajaa uvumilivu. Mkristo ni mtu anajaa unyenyekevu. Jina la Bwana libarikiwe. Kipofu Bartimayo akajitambua. Na katika kujitambua kwa kipofu Bartimayo, yeye alisikia. Ni wewe ndugu mpendwa, miaka ngapi tangia kuzaliwa wako unasikia neno la Mungu? Bartimayo alisikia, hakuwa naona. Mimi na wewe tunaona, na yenyewe Mungu alishafanya. Unaona kitu gani Mungu alishakufanyishia kwa macho yako? Lakini Bartimayo alisikia sauti tu, na aliposikia sauti, sikia ndugu huyu, acha nikwambie mtu mwingine mwenyewe alijitambua. Haleluya, haleluya. Tunasoma katika kitabu ya Luka. Angalia Zakayo. Mtu alisikia tena habari ya Yesu Kristo na akasema, Yesu yuko anapita na mimi niko Zakayo. Tena alijitambua ndani mwake, mimi niko mtoza kodi, niko mchafu, namna gani nitafika mbele ya Zakayo, mbele ya nani? Ya Yesu. Mimi Zakayo, mtu mfupi. Zakayo akafanya njama. Haleluya. Lakini kule kwetu ndio tunasemaka hivi, mtu mfupi aseme yake chini, inafaa asimame kusudi watu wote wafanye nini? Wamuone. Zakayo alijikuta ya kwamba iko mfupi, akasema nifanye nini? Nikamate mti nipande juu ya mkuyu niangalie huyu Yesu. Unapojitambua Yesu yuko anakuangalia. Zakayo anapanda juu ya mkuyu, Yesu akatazama, akamwangalia, akamwambia Zakayo, shuka. Hakuna kitu sawa kile wanakuambia ushuke. Sisi hatujue kujishusha, tunajua kuinuka, tunapenda mapeka, tunapenda mie njoo mie. Zakayo alikuwa mtoza kodi, alikuwa na pesa nyingi, lakini Yesu alimwambia nini? Shuka. Neno la Mungu linakwambia kila mara ujishushe. Lakini ni nani huyu? Kujitambua. Tulifanya mifano mingi, hata tukiona Vaste wa mama wa mama wa mama Unajua Vaste alikuwa bibi ya mfalme Asuero. Na Vaste huyu walimuita jina lake maarufu Malkia. Haleluya. Na we najua mume wako anakuitaka majina lote, lakini hii jina alikuwaka ya kuita. Tangia leo atakuwa anakuita huko Malkia. Vaste Asuero anamtayarishia ya kwamba anafaa miezi 9 Anaambia jimbo lake lote, jimbo kenda, anafaa miezi kenda iko anatayarisha. Aliona ya kwamba anakuwa na mke mzuri wa kupendeza. Sasa nitabaki na huyu mwanamke pasipo wenye wananizunguka wamjue. Jeshi langu inafaa limjue, inafaa jamaa yangu imjue, watu ninaikalia inafaa wamjue, kwa sababu niko na bibi mzuri wa kupendeza, anastahili. Ninashukuru sana kwa sababu na mimi niko na mke mzuri. Haleluya. Bois noir recherché. Jina la Bwana litukuzwe. Huyu Malkia Vasti mume wake anamtayarishia fete, hakuna furaha. Angalia watoto wetu wenyewe walifanya ndoa, kila mmoja alijitahidi kwenda kule. Ni juu ya nini? Ule ndugu alipenda naye aoneshe mke wake, na mke wake alipenda aoneshe mume wake, na ikakuwa furaha kubwa. Lakini kwa sababu Vasti hakujitambua, hakujua ya kwamba yeye ni bibi ya mfalme, angestahili wakati wanapomtumia wajumbe, mfalme anakuita. Kwa sababu ya kiburi, Vasti alifanya nini? Alikataa. Hatutasoma kwa sababu ni vitu tulisoma tangia siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya nne. Tuko tunawapatia gisi tulitembea. Jina la Bwana libarikiwe. Huu ni Vasti. Lakini ninataka kuambia kuna kuwa mtu mwingine aliyojitambua, mwana mpotevu. Alilomba mali kwa baba yake, unipe na mimi niende. Wa vijana, angalisho kwenu. Ndio papa anaweza kukupatia vyote, unaenda kwenyewe utaenda, lakini kule pasipo Yesu utakula na nguruwe fasi moja. Mwana mpotevu alijitambua akasema, nitabaki niko nakula na nguruwe namna gani na niko na baba na mama yangu. Akafanya nini? Akarudi kwa baba yake, na baba yake alimpokea. Ninataka kupatia mfano wa mwisho kwa kujitambua. Unajua sisi, mimi niko na bahati kubwa kwa sababu mimi niko villageois. Na wewe wakakwambia uko villageois utasirika, utasema wanakutukana. Wajene wa Faransa villageois haiko kitusi, ni kitusi, lakini mimi ninajua ndani mwangu haiko kitusi. Villageois maana yake mimi ninaishi maisha ya raha. Jina la Bwana libarikiwe. Villageois, mvi joie, maisha ya mzuri. Na mimi ninataka kuambia ya kwamba katika uvilaje wangu villageois, mimi nilikuwa kule kwetu, tulikuwa tunatembea porini, tukalokota mayai mbili. Waangalie mfano wako wa kujitambua na mfano wa nyama. Mayai mbili. Na ile mayai mbili, nilikuwa mtoto mdogo, nilikuwa napenda kufuga kuku sana. Nikaleta ile mayai mbili nikatia kwa kuku. Ile mayai mbili na kuku yangu ilikuwa inaikalia. Na baada yake kuku ikatotola. Ikatotola vitoto ya kuku. Na vyote tulijua kana ni vitoto vya kuku. Na hapo kuku wakati anasikia kabemba, nyinyi mko wa citadin, hamwezi kujua kuku anafaaka nini. Wakati anasikia kabemba, anakimbiaka anafunika watoto wake wote. Juu kabemba isifanye nini? Isikule watoto yake. Lakini cha kushangaza, kwa vitoto vya kuku kulikuwa vitoto vyenyewe vilijitambua ya kwamba hata ninafinikiwa hapa, lakini hapa si kwetu. Haleluya. Na ndege moja ilikuwa inapita, na wakati ilipopita ilipiga sauti, na ile sauti iliacha vitoto vya kuku vilikuwa mule viwili vinatosha kichwa nje, vinauliza ni nini.
Na wakati vilitosha kichwa nje, ile mama ikapiga sauti ya pili, vitoto vikatoka kumabao ya mama yao. Na baada ya kutoka mabao ya mama yao, sauti ya tatu, vitoto nao vikaitikia. Vikaitika sauti ya mama yao. Mama yao mara moja akakuya na kupita na kuchukua vile vitoto na vikaenda. Mungu atuhurumie sana. Haleluya. Ndege iligundua ya kwamba mimi hapa si kwetu. Lakini wewe ndugu mpendwa Mkristo, unajitambua kana uko Mkristo. Tazama, Bartimayo alijitambua, na baada ya kujitambua Bartimayo akasema, nifanye nini? Nilalamike kwa sauti. Kulalamika, ndugu mpendwa. Bartimayo alipolalamika, katika kulalamika kwake kukakuwa watu wanaomzuia, sababu alikuwa haiko mtu wa samani. Na wewe wanaweza kukudharau leo, lakini ujue kesho utakuwa wanani. Mungu anajua kesho, Mungu anajua gisi wewe uko. Bartimayo wakamzuia, nyamaza wewe. Biblia inasema wakimnyamazisha, huku unasema nini? Lakini kwa sababu iko na neema alizidi kupaza sauti. Ndugu mpendwa, unaweza anguka leo, usizanie njoo mwisho. Unaweza kuanza tena, usimame, endea Yesu Kristo. Bartimayo alipata neema ya kulalamika mara pili na sauti yake. Sikiliza wewe na mimi, Bartimayo, na ndio kitu kenye kiliacha Yesu anasimama. Sauti ya Bartimayo ilisimamisha Yesu Kristo, sio sauti yako. Na ndio maana Biblia inasema tunakosa kujibiwa ni kwa sababu ya kukosa kujua kuomba. Bartimayo, sauti ya kwanza, Bartimayo alisema, Yesu mwana wa Daudi, unifanye nini? Uniponye. Haleluya. Yesu mwana wa Daudi uniponye. Alisema Yesu mwana wa Daudi unirehemu, kwa sababu iko na musi, anajua kwa Yesu Kristo kuna baraka, kwa Yesu Kristo kuna uponyaji, kwa Yesu Kristo kuna ufungulivu, kwa Yesu Kristo kuna amani, kwa Yesu Kristo kuna kuinuliwa. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Bartimayo akasema, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Wewe kila siku nasikia maneno ya Mungu, hakuna siku ulishakalomba msamaha. Hata mume wako hoya mlombaka msamaha, watoto hawalombe wa baba yao msamaha. Unakwama kwa sababu angalia, kipofu anajua kuomba msamaha, na wewe unaona vitu vingi Mungu anakutendea, lakini hakuna siku unaomba msamaha na unajitambua ya kwamba mimi leo nililewa, mimi leo nilifanya hiki, mimi leo nilitukanana, mimi leo nilikwazana, lakini haupende kusimama kwenyewe huko na kusema Baba unirehemu na mimi. Kipofu alijua kumrehemu. Haleluya. Kurehemu, unirehemu. Na kipofu wakati walipomuita, haleluya. Rehema zako zinaweza kufungua mbingu, zinakunyeshea mvua za baraka. Alijua kushuka, Yesu unirehemu. Unadhania ni yeye peke ndio alikuwa mgonjwa katika ile mji wa Yeriko? Wagonjwa walikuwa wengi, lakini yeye alijitambua na sauti yake ilisimamisha Yesu. Yesu alikuwa anapita. Maandiko inasema vizuri, alikuwa anapita katika mji wa Yeriko, lakini sauti ya Bartimayo ilimsimamisha na akageuka. Sikia habari zingine. Wakati walimwambia wale walikuwa wanamnyamazisha. Sikia ndugu mpendwa, kuna watu wanaweza kukuzuia, wanaweza kukunyamazisha, na ni wale wale ndio watakwambia ya kwamba wanakuita. Jina la Bwana libarikiwe. Wale walikuwa wanamnyamazisha nyamaza, na wale wale ndio Yesu alitumikisha, asema mwende mumuite. Na wale wakafika kwenye wakasema ujipe moyo. Haleluya. Ujipe moyo gisi ulivyo pale.
Acha Roho Mtakatifu akutawale, ujipe moyo. Ujipe moyo. Ndugu Janvier, ujipe moyo. Watoto wanabarikiwa. Haleluya. Ujipe moyo. Na wakati aliposikia wananiita kipofu, Bartimayo alifanya nini? Haleluya. Alikuwa na koti. Unajua ndani ya koti kulikuwa vitu mingi. Alijitambua tena, akasema siwezi enda mbele ya Yesu na hii koti niko nayo. Hii koti mko mawe, muko vitu vya buchafu, muko vitu vya kila aina, na sijue vyenye viko ndani. Kumbe nifanye nini? Niitupe. Wanasema alitupa koti yake. Wewe tangia huko nasikia habari ya Yesu Kristo, nini ulishatupa kwa maisha yako? Kwa yale sababu ninajua ya kwamba unabatizwa, na wakati wa kubatizwa kuna maneno, kuna tabia. Eske ulishatupa zile tabia? Unakuya mbele ya Yesu asubuhi leo. Ninajua ya kwamba ulikwazika na ukakwazana. Eske ile kukwazika na ukwazana uliacha nje? Ungali unakumbuka yule uliokwaza, yule aliyokukwaza, ungali unanibeba mimi. Nawezekana siku moja nishaukosea, lakini ungali na mimi unanitia mgoti. Ungali unabeba mzee Janvier, ungali unabeba Papa Patrick, ungali unabeba president wa chorale, ungali unabeba president wa mama. Ndugu akurumie, Mungu akurumie sana, sababu hautaenda mbele ya Yesu na unabeba mizigo. Walitupatia mfano hapa ya ule mama alikuja kutupatia dawa vidonda vya moyo. Alituonesha gisi mtu mmoja hawezi kubeba watu 10. Lakini asubuhi ya leo ujiulize, uliacha ile mizigo nyumbani? Basi Bartimayo wakati walipomuita wakimwambia ujipe moyo, Bartimayo akasimama. Na njoo neno la leo lako na langu mimi. Haleluya. Bartimayo alisimamaka na ile jina ya kipofu ilipoteaka. Wakati Bartimayo alisimama, alifika mbele ya Yesu Kristo. Yesu akamuuliza, ndugu, utusomee hapo 49.
49 inasema, Yesu akasimama akasema, mumuite.
Nasema nini? Akasema mumuite.
Wakaita yule kipofu wakamwambia, jitie moyo, simama, anakuita.
Ujitie moyo, simama, anakuita. Tunaendelea.
Akatupa vazi lake, akaruka, akakwenda mbele ya Yesu. Yesu akamjibu akasema, unataka nikufanyie nini?
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunaishia pale. Yesu anakuuliza, unataka Yesu akufanyishie nini? Sasa nini iliacha Yesu anauliza Bartimayo ile neno? Ni kwa sababu Bartimayo alijitambua, na mbele ya kufika kwake alilalamika sauti kubwa, akasema, Yesu mwana wa Daudi, ufanye nini? Unirehemu, mimi sistahili, niko mwenye dhambi, ninakuja kwako wewe Bwana wa msamaha, Bwana wa kutakasa, Bwana wa kuosha, Bwana wa kuponya. Jina la Bwana litukuzwe. Unataka nikufanyishie nini? Kipofu wewe, wanakutesa wewe, unadharauliwa na kila mtu, walikuzuia hata njiani, ulitaka kuja, hata sauti yako walipenda kuinyamazisha. Mungu atusaidie sana. Unataka Yesu akufanyishie nini? Zakayo na yeye, Zakayo nampenda ndugu huyu, baada ya kumwambia shuka, ninaenda kwako, na watu wanaweza kusema kwamba na huyu leo anaokoka, huyu ni Mkristo kwa tabia zako. Na Zakayo na yeye walisema Yesu anaingia katika nyumba ya nani? Ya mtoza kodi, mwenye dhambi. Lakini tazama, Zakayo yeye peke akaanza kuambia Yesu ya kwamba mimi ninaanza kurudishia watu. Yesu hakumuuliza chochote. Alianza kumwambia ya kwamba mimi ninaanza kurudishia watu, kwa sababu Zakayo alianza kujitambua, mimi ni mwenye dhambi, niliiba watu, nilinyang'anya watu, nilitesa watu. Ni sasa mimi ninaanza kurudishia kila mtu niliyomdanganya, kila mtu niliyomuiba, nitamrudishia mara nne. Na wewe ndugu mpendwa, angalia, unajitambua. Yesu anakuuliza, unataka nikufanyishie nini leo asubuhi? Yesu anakuuliza, unataka nikufanye nini? Kama unataka kupona, anja kuita, anja kusema Yesu nirehemu, unirehemu mwana wa Daudi. Unataka kubarikiwa, sema Yesu unirehemu, usione wingi wa makosa ninayoyafanya. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Ndugu mpendwa, nilitaka kukukumbusha tu ya kwamba katika kujitambua Yesu atakuuliza nikufanyishie nini? Yesu yuko mbele yako, atakuuliza nikufanyishie nini. Hawezi kukuuliza kana wewe yajitambua, kana wewe yatosha ile mizigo enyewe unabeba, wale watu wenyewe unabeba, ukaisha watosha. Sogea mbele ya Yesu umwambie mimi ni hapa, na atakuuliza unataka nini, nikufanyishie nini? Haleluya. Mungu akusaidie sana. Mtu sawa kipofu na wewe unaona kila leo. Ninataka kuambia ndugu mpendwa, Yesu yuko anakuuliza katika maisha yako, unapenda akufanyishie nini? Yesu yuko anakuuliza unataka nikuponye. Yesu yuko anakuuliza unataka baraka, unataka nini? Ni ulizo kwako. Ndio maana katika mchana wa leo, ndugu mpendwa, acha nikwambie neno moja. Acha nikwambie neno moja tu. Anaojitambua ni mtu anakuwa na neema kubwa. Kujitambua ni neema kubwa, sababu watu wengi wanaishi wao ndio wanajua yote. Lakini ukijitambua unakuwa na neema katika maisha yako. Hata wababa wenyewe anajitambua kana iko baba wa mnyumba. Huyu baba, ile nyumba inakuwa na neema kubwa. Kujitambua ni kitu cha muhimu katika maisha yako. Na hapa katika kujitambua, Yesu atakuuliza, atakuwa pamoja na wewe. Ndio maana ninakwambia ndugu mpendwa, tunashika agizo la saa, lakini